Leo kamanda, nilikupa majukumu, najua tu watu wameelewa na nimeona meseji za watu hapa, lakini tumpitishe mtu pia kwenye yale machache kwa Kiswahili fasaha kama ulivyosisitiza mwanzo.
Naam.
Nini ambacho AUSEMS amekizungumza kikubwa kwenye mahojiano?
Na UCHEBE kazungumza vitu vizito. Juu wakati anazungumza hapo, nilikuwa nimekamata notes kwenye iPhone, nikawa najaribu kwa haraka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezi kuwa neno kwa neno, lakini ile main concept kwenye kila alichozungumza pasipo kuongeza maneno au maoni yangu, nimeweza kuipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha kwanza kabisa alichosema mwanzoni kabisa, anasema nilipofika Singida nilimwambia boss kuwa uongozi wako hauna uwezo.
Ndio.
Ametumia neno incompetent. Amesema the whole management was incompetent.
Hakuwa na uwezo.
Na baada ya hapo akazungumza na akasema kwamba boss anapenda kuingilia masuala ya timu na upangaji wa lineup.
Na bosi kamtaja?
Si mimi nimesikia minister au sikusikia vizuri? Sinauliza jamani.
Na minister ni waziri, sio mchungaji.
Sasa ndio
Ila hajataja jina, amesema tu waziri.
Maana unajua wapo maminista ambao ni wachungaji wa masuala ya dini, nao wanatambulika kama minister.
si basi au minister. Mimi nimesikia hiyo.
Sawa.
Akaendelea anasema toka mwanzo nilijua uongozi hauna uwezo na una watu ambao si wa kweli, dishonest people. Hivyo nilijua kuwa mwisho hautakuwa mzuri. Mimi sio kocha ambaye unaweza kunipangia mambo, na najua hata sasa hivi sio kocha anayepanga lineup. Boss kila saa kabla na baada ya mechi ananipigia simu akitaka kujua lineup, na huwa anamwambia bado naifikiria. Baada ya wiki moja kupita nilijua kuwa uongozi hauna watu wenye uwezo. Hii kauli ya uongozi hauna watu wenye uwezo ameirudia mara 5 tofauti kwenye interview yote.
Ndio.
Nakumbuka nilimkuta kocha msaidizi ambaye nilimkataa, ndio nikamleta Kitambi. Hii timu inaweza kuwa bora, lakini boss amezungukwa na watu ambao si sahihi.
Ndio.
Kabla ya mechi ya Yanga ile wiki mambo mengi ya ajabu yalitokea. Kila jioni nilikuwa nampigia simu boss na nilijua kabla kuwa kuna uhusiano au connection kati ya Singida na Yanga, na baada ya pale nilijua kuwa siwezi kukaa. Mimi ni mtu mshindani, napenda kushindana. Unawezaje kuwa na malengo ya kushinda halafu hutaki kushindana na timu kama Yanga? Haiwezekani. Na wakati nilipoondoka tulikuwa nafasi ya pili na nilijua timu itashuka wakati baada ya mimi kuondoka. Ulipomuuliza sasa pale kuhusu tukio la juzi, akasema kuna wachezaji wamenipigia simu asubuhi na wamekerwa na hali iliyotokea juzi.
Ndio.
Wachezaji wana malengo ya kushindana na wana malengo ya kufika mbali na hawafurahishwi kuwa kikosi kilichopangwa sio shindani.
Haya sasa.
Mwishoni, najua hivi vitu vinatokea. Hapo ulipomuuliza issue za upangaji wa matokeo, akasema najua hivi vitu vinatokea kwa baadhi ya makocha.
Matokeo ndio.
Kuna mabosi kwenye timu wanapanga wachezaji wanaocheza, kuna makocha wanaruhusu hiyo itokee. Sijui kuhusu upangaji wa matokeo, sina ushahidi. Tuna shida na marefa, vitu vinatokea. Tanzania hata shirikisho linapenda klabu mbili kubwa zifanikiwe. Watu wengi wananiambia Tanzania ukiwa kwenye ligi unatakiwa upambane sana mechi 25 za mwanzo, kwa sababu mechi 5 za mwisho jambo lolote linaweza likatokea. Hapo mkaagana, jambo likawa limeisha. Na ikumbukwe kwamba sijaongeza neno langu.
Hujaongeza neno kabisa.
Mimi nimetafsiri.
Hujaongeza neno kabisa.
Huyo nani?
Huyu ni UCHEBE Jimmy.
UCHEBE.
Patrick AUSEMS.
Patrick AUSEMS.
Amezungumza kama wachezaji wamefanya? Wamempigia simu baada ya mechi ya juzi, si ndio?
Wamekerwa, hawajafurahishwa.
Na wanakerwa. Sisi nani?
Hata wenyewe hawakupenda.
Yaani wao pia hawakupenda. Asa press nyingine itakuja saa ngapi kwa ajili ya UCHEBE?
Na
Na kingine Juma, juzi nilikuwa na wazee fulani hivi pale mtaani kwangu, ni washabiki wa Yanga, na katika wale wazee watano, wazee wawili wana kadi kabisa za wanachama.
Ndio.
Kitu ambacho waliniambia ni kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye timu yao hata wao wanajisikia aibu. Yes, unajua kuna wakati mwingine mnaweza mkahisi labda mnafanya mambo kwa smooth, lakini kumbe mnatengeneza shida hata mitaani. Washabiki wanakosa hata hali ya kujiamini ya kuanza kubishana na washabiki wa timu zingine kwa mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa.
Lakini Ni sawa kumuuliza coach lete lineup yako tuiangalie, sio tatizo.
Wewe ni nani? Sporting director?
Timu ni ya kwetu.
Basi usingeleta kocha.
Sio timu ni ya kwetu. Sasa kama timu ni ya kwetu nakuleteaje wewe? Wakati tutakiwa tukae watu wote ambao tunahusika na timu na tuone. Yaani unataka tukuletee wewe peke yako. Na timu unasema ni ya kwetu.
Mimi ndo natoa kila kitu kwenye timu.
Basi timu ni ya kwako, sio ya kwetu, ni ya kwako.
Sawa, kumwambia kocha naomba niangalie hiyo lineup yako jamani, Rich kuna shida.
Yani leo hii Glazers hawezi kwenda kwa Ruben Amorim wamwambie tunaomba lineup.
No, kirahisi tu. Kirahisi tu. Wewe unamuoneshaga script ya Polo ambaye ni CEO wa Crown kwa sasa hivi.
Simuoneshi.
Au huaga na kutafuta.
Kwamba anakwambia nataka kuona script.
Board of Directors washawahi kuuliza, Alikiba ashawahi kuuliza, hebu nionyeshe leo unaenda kuzungumza nini kwenye kipindi?
Hajawahi.
Au mtafute Nasibu ambie hebu nipe lineup ya watu ambao watakuwa kwenye session leo.
Hiyo ni hilo ni swali lepesi kwa sababu hiyo ni nyepesi kwa sababu gani?
Bado. Bado.
Yaani ni rahisi kuelewa kwa sababu gani? Kila sehemu ina kuna ile inaitwaje tree ile.
Ile tree ya uongozi.
Uongozi. Kuna sehemu ya juu, alafu kuna sehemu inayofuata, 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 inayofuata. Kocha bosi wake ni technical director.
Lakini kumbukeni hawa watu wanatumia fedha nyingi
Sasa
Juma,
kuandaa hizi timu na wanasajili wao.
Hakuna shida.
Kocha anakuja anakuta tu timu.
Wewe unaziandaa kwenye engo ipi? Sikufanya transfers. Baada ya hapo unaleta kocha ili afanyeje? Si aisimamie timu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwassess mwalimu. Amepata matokeo mazuri ama hajapata matokeo mazuri.
Na wewe usiwe sababu.
Yes, na hata kipindi ambacho unamfukuza ndio umfukuza kiuhalali kwa sababu yeye ndio alikuwa anadili na wale wachezaji. Kwa kama unampangia wewe wachezaji, kesho ukimfukuza ata raise na concern kwamba wakati mimi napata matokeo mabovu ulishiriki katika upangaji wa timu.
Jemedari, kwenye hizi nchi zetu ambazo bado hatujafika kwenye kiwango cha juu cha uweledi, kwenye kiwango cha juu cha mpira kama wenzetu, viongozi mnafanya kazi kubwa sana kuandaa hizi timu.
Naam. Ni kweli.
Hata kusajili asilimia zaidi ya 90 wanasajili viongozi.
Ndio.
Kocha anapokuja anakuta kila kitu, na hata demand za kocha anazozihitaji viongozi wanakwenda wanapambana wanaleta.
Ni kweli. Lete swali sasa.
Kumuuliza kocha lete lineup tuangalie, na ukashauri kwamba mwalimu, mimi hapa naona hapana.
Unashauri kama nani?
Swali la pili linakuja katika muundo ule ule, Juma.
Si kama sisi ambao tunatoa pesa kwenye hii timu.
Kwa hiyo ukitoa pesa wewe unaweza kupanga na timu.
Na unaingia kile eneo.
Sasa kwa nini unachukua kocha? Si unatoa pesa, nenda mazoezini, fundisha timu yako, panga timu.
Panga koni, simamia program.
Kwa kuna shida gani? Wewe unapata tabia nini sasa? Umeelewa? Unaelewa?
Naelewa.
Kila mmoja afanye kazi yake, lakini hizi kazi zinafanyika kwa kushirikiana.
Yeah, ndio.
Kinachofanywa ni hivi.
Ndio.
Wewe kweli kama unahudumia timu, unahudumia walimu, yani kila kitu kiko chini yako. Huo ndo yani ni mradi wako wewe. Kwenye mradi wako unawezaje kukosa sauti?
Yes.
Si ndio? Unapaswa kuwa na sauti. Lakini hili ni jambo la kiufundi. Kwa hiyo unapotaka kuliendea, kwa mfano let's say wachezaji wamesajiliwa 30 au 25. Kuna wachezaji labda uwaoni, labda ulikuwa unawapenda wakicheza sehemu zingine huko, au wewe unawapenda. Unachopaswa kufanya ni kuzungumza na mwalimu, mbona fulani na fulani simuoni, au mbona fulani sijamuona akicheza? Sawa, katika mazungumzo ya kawaida ile inapeleka message kwa coach kwamba tajiri anataka kumuona fulani akicheza.
Kwa mwalimu. Ndio.
Ni tofauti na siku ya mechi, mwambie mwalimu lete list. Lete, huyu vipi huyu? Hiyo ni tofauti. Mbona hapa nani acheze Juma? Hiyo ni tofauti kaka, hapo unampangia mwalimu list na ni walimu wachache. Kwa sababu bado hata hapa Tanzania walimu wale wa Kitanzania nafikiri tunaweza kupata tabu humo, lakini ni wachache. Wengi watakuwa bana baki na timu lako. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sawa? Wataondoka kama mwalimu anamwelewa.